Ni kisa kilichowatamausha wengi katika kijiji hichi cha Buwai. Mwanamke huyu Sara Khadija Opondo akijaribu kujiua na kumuua mwanawe Faith Asati mwenye umri wa mwaka 1.5 kwa kumpa sumu kabla ya kujiteketeza moto. Kulingana na chifu wa eneo hilo Patrick Mbiaha, mwanamke huyu aliamua kujitoa uhai baada ya kukisia kuwa mumewe alikuwa na uhusiano wa nje na mwanamke mwingine.
Mama kuchoma nyumba na kumpa mtoto sumu ni kwamba ako na uvumi ya kwamba bwana yake penyako hayuko naye nyumbani, ni kwamba ako na mke mwingine, na iliweza kumfanya kulingana na mambo ya vitina ya wamama akawa na hasira.
Mama huyo anadaiwa kujaribu makali ya sumu hiyo kwa kumpa mbwa kabla ya kuibugia na kumpa bintiye baada ya mbwa huyo kufariki papo hapo. Hata hivyo, njama yake ilitumbukia nyongo pale aliposhindwa kuhimili madhara ya sumu hiyo na kulazimika kukimbilia nje huku akiacha nyumba ikiteketea. Wanakijiji walisalia kutazama mkasa huo huku juhudi zao za kutaka kunusuru vyombo vya mama huyo zikigonga mwamba. Aidha, duru zinaarifu kuwa mwanamke huyo alisaidiwa kununua sumu hiyo na rafiki yake. Kwa sasa mama huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega huku mwanaye akiendelea kupata matibabu katika hospitali kuu ya kaunti la Kakamega. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.